Maambukizi ya virusi vya korona ni janga la kimataifa kote ulimwenguni, ni swala ambalo linazungumziwa, lakini swala hilo limekuja wakati ambapo serikali za magatuzi zilikuwa zimebuniwa nchini Kenya, na bila shaka kipengee cha afya kikawa ni kipengee ambacho kilikuwa kimegatuliwa. Do you think kwamba virusi vya korona vimeweza kuexpose hali duni za afya chini ya ugatuzi nchini?
Ndio, kwa jumla nianze nikisema kwamba corona ni janga la kimataifa ulivyosema, si ya Kenya tu ama ya Busia. Imekuwa tatizo kubwa sana na imekuwa changamoto sana kwa institutions ambazo ziko kwenye afya. Lakini imetusaidia kwa upande mmoja kuona udhaifu wa sekta yetu ya afya. Kuna wengine ambao wanadhani ati huo udhaifu ni wa hali ya juu zaidi kwa sababu ya ugatuzi, na hapa mimi sikubali. Hapa Busia najua kwamba tuko bora kidogo kuliko tulivyokuwa central government ilivyokuwa ikiwa Nairobi. Ni kwa sababu gani? Kuna wachache labda wa counties ambazo ziko sehemu karibu na Nairobi ama karibu na miji mikubwa. Na sisi hapa, if I want to take my own dispensary tena, for example, we didn't have a fridge hapa, tulikuwa na stima ama fridge kwa clinic. Sasa tunazo. For us that's a difference. Hatukuwa na staff, sasa tuna staff. Hawafanyi kazi kwa njia ambayo nadhani kwangu ambayo wanastahili kufanya bora zaidi wanavyofanya sahihi, lakini sasa tuna staff, we can help. But lakini tungali na Busia kwa jumla, tungali juzi mtu aliniambia kwamba nifuatilie mambo ya niulize kwa nini watu wengi wakina mama wajawazito wanaoenda hospitalini wakiwa na matatizo ya kuzaa wengi wangali hawafauli, yani kuna wengine labda wanakufa ama many complications. Ni kuonyesha hatujafaulu ndio, lakini hatungejua yote haya kama hatungekuwa na mambo ya corona, ama kama kuna wale watafiti wanaofanya utafiti kama walijua, hakuwa neno ambalo amelitoa kuweka kipao mbele. Lakini sasa na corona tunaelewa kwamba kuna udhaifu wa hali ya juu na ni lazima kwa mipango ya baadaye baada ya corona. Na mimi sijui corona itaisha lini, labda wewe unaweza ukajua corona itaisha lini, lakini ninavyoangalia jinsi corona inavyojisambaza, it's a process ambayo hata ukisema hakuna maambukizi mpya leo, wale ambao wameshaambukizwa watachukua muda ndio wapitie watoke mwishowe, wale ambao Mungu ataita ataita na wale ambao wanabaki wanabaki. It's a process, a long process. Lakini baada ya corona we have to come back. Nadhani baada ya corona kwetu hapa itakuwa almost 2022. Na kitu cha muhimu na sekta ya muhimu zaidi, sekta za muhimu maishani mwetu hapa Busia ni mambo ya maji kwanza. We need water, we need health, na nataka chakula. Three sectors. Kwa hivyo ya maji is very important, ya afya is very important, na ya kilimo is very important. Na hiyo kilimo pia ndio inaweza kinatolea food security ambayo si chakula tu. Food security ni hali ya income unayopata. Ukiwa na pesa unaweza ukanunua chakula. So for us here it's food security is both food and cash crops. Zote are food security crops for us. Zinatusaidia. Kwa mfano tunanunua chakula yetu sana kutoka Uganda, and that's because people have some cash inaweza kusaidia. So tukiboresha hiyo itasaidia zaidi. Kwa upande wa afya huu tutaangalia not only primary health care, which is very important indeed. Kuna hawa watu wa CHV, community health workers ambao wanatembea from door to door. We need to give them a good stipend ndio wafanye kazi yao nzuri. That's how we know matatizo ya mwananchi, ordinary person au Atieno awe tunavyosema huko juu Atuanjiru, all these ordinary people, community health workers will become very central if I was the one leading Busia, so that watusaidie kuelewa ni nini kinachoendelea at the community level. Then we need at least one for Busia, maybe two hospitals, because kutoka Osieko ndio mwisho kule chini, ndani karibu na Siaya, Alego Usonga huko na Changara huko at the corner of the hills of Mount Elgon. Maybe we need like three major hospitals, additional two just mwanzoni, tuboreshe ambayo ni ile ya county, but we have two more Zonal hospitals to support. We support the CHVs and we work with our dispensaries even as they are, we'll go a long way.
Two questions kisha twende mapumzikoni. Swali la kwanza, kuna tofauti gani na jinsi tumeweza kuangazia swala hili kama taifa kijumla ukilinganisha na mataifa mengine? Kwa mfano, takwimu zetu kidogo zinaendelea kupanda licha ya mikakati ya hapa na pale kuimarishwa hapa, kukazwa nati huku na kule kwingine. Ukiangazia marafiki zetu, jirani zetu hapa Uganda wamesajili kifo chao cha kwanza na natumai kama takriban juma moja limepita. Ukiangazia ndugu zetu wa Tanzania, japo wale najua kuna mjadala mkubwa kuhusiana na hali ilivyo katika taifa hilo. Ni nini ambacho watu we are not getting right kama taifa?
Nadhani in East Africa, that's a good example. Wacha tuzungumzie tu hizi nchi tatu hizi za East Africa. Ni Kenya ambayo labda imefanya vizuri zaidi kushinda wote. Kwa nini? Kwa mfano Kenya, ingawa kuna yale ambayo Kenya pia ingalifanya vizuri zaidi, hiyo nitaiguza pia, lakini kwa jumla Tanzania hatujui ni nini inaendelea ndani. Nimemsikia Rais Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli akisema Tanzania italindwa na Mungu, Mungu yuko nao.
Magufuli.
Na naamini kwamba Mungu huyo, Mungu mwema anatulinda hata sisi hapa Kenya, anatulinda Uganda, analinda nchi nyingi. Naamini pia najua kwamba
Na nchi zote.
najua pia kwamba wanasema ati Mungu anasaidia wale ambao wanajisaidia. God helps those who help themselves, si ndio? Na ukikaa tu kwamba atanisaidia, hiyo haitoshi. Kwa hivyo hii ya Tanzania hiyo ni hali ya kipekee ambayo mwishowe tutajua. Hawasemi ni wangapi wameambukizwa na corona, hawasemi ni wangapi labda wamekufa kwa corona. Kwa hivyo hapo we cannot make a comparison, hatujui nini inaendelea ndani. Kati ya Kenya na Uganda tumekuwa na two different strategies. Wa Uganda walifunga mipaka immediately ilipoanza, I think in February or so, the whole boundary, whole perimeter ya nchi. Hiyo ilisaidia kwa sababu najua kwamba huu ugonjwa ulikuwa ulitokea ng'ambo ukaingia Kenya ukaenezwa na watu ambao wanasafiri na kama magari, na sisi wenyewe labda ambao wako Nairobi ambao ugonjwa uliingilia, na tukija nyumbani na nini na nini tunaweza tukaubeba. Kwa hivyo Uganda ilifanya kitu kizuri, kuslow down kabisa kwa kufunga mpaka, na sisi tukachukua njia tofauti, tukasema tuta provide public education ya kutosha, civic education ya kutosha. Tukaanza kujitayarisha kama hospitali, na naamini kwamba mwishowe hii approach ambayo tumetumia ni itakuwa approach nzuri. Kila mtu sasa anajisaidia kujilinda. It's public knowledge, public information. Kitu kimoja tu ambacho Kenya hatufanya vizuri, kwanza tulianza kwa kusema ukiwa umepatikana na umeambukizwa na corona, wewe utachukuliwa uende what do you call isolation ama sijui ilikuwa nini, na utalipa. That was a big mistake. Hiyo arrogance hiyo ukisikia ilikuwa kama serikali imesema ukiwa umekutana mtu ambaye ameambukizwa, wewe tutakupeleka ndani 2 weeks na wewe ndio utalipa. Sasa watu wengi wakawa na hofia kusema nimekutana na fulani ambaye ama nahisi labda naweza kuwa na corona. That was a big mistake. Hakuna haja ya kuwa na stigma ya corona. Corona, naambia watu corona sio kama kisonono kwa mfano ambayo watu waliogopa padri wake atasemaje na jirani watasemaje. Hii ni kitu ambacho naweza kipata kwa hea. Sababu ya sisi kukaa nje saa hii ndio when we are in the open we are protected and you can catch it still. There's no reason to hide that. That's a big mistake. Kitu cha pili ambacho naweza boresha, lakini najua ni kwa sababu gani hatufanyi vizuri, ni testing. Unajua hatujaelewa kiwango ambacho hii kitu itatupiga kwa sababu hatujafanya testing, tunaendelea kufanya testing mpaka tutakapofika kiwango cha mamilioni kadha ambao wamekuwa tested, labda 10 namna hiyo. Unajua tuko population ya 48 million, tukifikia something like 20%, 20-25% itakuwa vizuri sana. It gives us an idea. Hata hizo models ambazo tunatumia za kiafya, modeling ya kiafya, health modeling sasa zitakuwa na maana zaidi, itakuwa na data ya kutosha.
Now that's one. Now tukifikia hapo ndio then we shall say Uganda will compare with us. They may still do better than us, I don't know. But you see, since we are a more open economy, more open country than these two other countries. In terms of interaction na international institutions na visitors wa nje na watalii na nini na nini, na Kenya ndani pia we have a lot of movement. We have I don't know how many hundred stations, maybe even thousands of radio stations now in the country, so information can circulate much more quickly. In other countries, I don't want to mention now again, you can't even mention or discuss that matter.
Swali la moja kwa moja, wanasiasa na siasa. Wakati huo janga la virusi vya korona bado tunaona kuna siasa zinapigwa, vyama vinavurugwa, mikutano inaandaliwa, tear gas, wanasiasa wanakula tear gas. I mean, you can't live without politics. Mheshimiwa Bunyasi.
Hata mimi ngaliuliza hilo swali, we can live without politics. Oh, can't we live without politics? Yeah? That's the right question.
No.
No, ni kwa sababu kuna mambo ambayo inaendelea hapa nchini ambayo itabadilisha hali ya siasa yetu, hali ya hali yetu kisiasa Kenya, hapa Kenya kwa miaka nyingi. Na hii unajua ilianza with the last 2-3 elections, na kwa hivi sasa ikawa hii mambo ya kusema sasa tumepata mpango ambao utaleta pamoja wale walikuwa wametengana, na hii itatusaidia kuepuka hii hali ya ghasia baada ya kila kura. Tukawa na huu mchakato wa BBI. Na kuna watu wengi sana walikuwa na anticipation ya kuhisi kwamba ni hiki ambacho kitafanyika na kile ambacho kitafanyika. Kwa mfano juzi ilikuwa kwamba serikali ya Mheshimiwa Uhuru itabadilishwa kwa sababu yeye ametengana na mdogo wake na watu wengi ambao wako nyuma mdogo wake walikuwa wanatolewa serikalini. Hiyo nafasi itachukuliwa na new partners ambaye sasa walikuwa wameingia pamoja na Mheshimiwa Uhuru, na watu wengi sana wakaanza mbio ati ndio iwe kwa hizo mbio serikali a new cabinet, new government ya Uhuru ingetangazwa nao angalikuwa ndani. That's why I have all these coalitions. Watu nasema lazima ingia hapo, usipoingia hapo utakuwa nje na nini na nini. Na hiyo si kitu kikubwa. The president, if he is going to change his cabinet, ni kusema tu kwamba nitafanya mabadiliko gani ndio nifike mwisho with the best gains I can make in my administration. Ndio ataingiza watu kadha, na sijui kwa nini watu wote wanakimbilia kazi ya kulipwa, ni kwa sababu anasema there is a cake. Kwa hiyo tunatumia maneno kama there is a cake, I'm going to share the cake. No, this, but that's a very bad vocabulary ambayo imeingia. You always think of a cake. What do you do with the cake? You eat it. The cake is not something just to look at. It's not a football to play. It's something to eat. Kwa hivyo they are planning how to eat. Now eating hiyo, unajua, that's what has ruined us. That's another topic we can discuss. Kwa hivyo hii haraka haraka ya kisiasa imekuwa kwa sababu watu wangependa kuingia kwenye hiyo meza ambapo wataandaa hiyo keki ambao watu watakula. That is a big problem. Lakini now I'm sorry that I mean I'm lucky that I think it's lucky for Kenya that Mheshimiwa Uhuru amesema no such meetings. His ministers also should not run around the country. Hapo hao ndio anazidi kueneza risks za corona.